Basi ule mlango ulipofunga, kiukweli nilichanganyikiwa. Yaani kifupi, yani ikawa kama vile akili yangu imeshaanza kuruka. Mlango unafunguaje bila mtu kuwepo? Hali ya kuwa mimi mwenyewe nimetoka niko nje. Nani amefunga mlango? Hapo hata kama ingekuwa yeye msikilizaji wa VUGA SHOW, naamini akili ingekuruka. Mimi nikaona anyway, haina shida. Lakini ile imani sasa ikawa kusema kweli imeshanitoka. Nikasema mimi kurudi tena pale kwenye kile chumba changu, kurudi pale kwa muda huu, hiyo haiwezekani. Nikazunguka upande wa nyuma kwenye ile banda la video, nikanunua Defender 120. Sasa mbio nikapiga mbio zangu hizo nilikuwa napiga, nilikuwa naelekea kwa ustazi mmoja hivi. Kuna ustazi mmoja ambaye namjua na sasa hivi ni imamu wa masjidi pale Shajir pale maeneo ya Kichangani. Nikaenda kuonana naye, anaitwa Imamu Abbas. Nimekutana na Imamu Abbas, nikamgongea hiyo ngoma tena inaenda saa 7 hiyo. Mambo yani ngoma saa 5:30 umziki mpaka saa 7 unaondoka, majira tena yanaanza kupotea potea hiyo. Nikamgongea Imamu Abbas. Basi usiku ule anauliza Imamu Abbas yeye amechanganyikiwa, anauliza nani huyu? Saa 7 hii ananigongea. Nikamgongea Shabasi. Basi anatoka ananiuliza dirishani, wewe nani? Kabi bwana mimi fulani. Akasema vipi mwana saa hizi? Nikamwambia bwana usazi toka, shekhe wangu toka, kuna jambo limenikabili, wewe ndio msaada wangu. Oh, hata mwenyewe akashangaa, kuna jambo gani tena hili? Huyu bwana limemkuta. Akatoka nje ananikuta mie kijasho kinanimiminika, mzee wa kazi, sielewi. Akaniuliza vipi, kitu gani kimekukwaza wewe binadamu mpaka saa 7 hii unakuja kunikurupua nini? Umepata na nini wewe mwamba? Nikamwambia shaka wangu, nikamuelezea kwanza hali sio ilivyotokea, jinsi picha lilivyoanza, nilivyorudi kazini, misheni, yani yote nikamuelezea. Akanambia basi bwana, wewe usiwe na wasiwasi, kwa kuwa umekuja kwangu, ile jambo limeisha. Nikasema kweli Sheikh? Ambia ni wewe ondoa shaka. Ambia hao watakuwa wadudu tu wanakuchezea akili, madudu ya kidunia hayo. Naona hao ni wadudu ambao na wenyewe wameumbwa kama ulivyoumbwa wewe na mimi. Niko na ndugu yangu bwana ndakuleta picha picha tena, yani wadudu gani hao? Lakini shekhe wangu akatumia hekima kubwa, akanambia wewe usijali, wewe unataka kujua nini na imekuwaje, hilo swala tutafahamishana kesho asubuhi, lakini muda huu akanipa dawa fulani hivi. Akaniambia shika hii, wewe nenda mpaka nyumbani pale, ukifika we utaimwaga pale kwenye mlango basi, na utasoma dua fulani, kwa sababu mimi kidogo nimepita pita madrasa kidogo, nimedambua dambua, nimeokota okota nilichookota. Kwa hiyo akaniambia utasoma dua hili dua hili, basi wewe lala, alafu asubuhi tukutane, nitakupa mustakabali mzima wa hilo jambo na kwa nini imekuwa hivyo. Yule bwana akanipa nguvu kidogo, akaniambia ondoa shaka. Na mimi kwa sababu mtoto wa kiume nikauvaa ujasiri kidume, nikaondoka. Nikafika mpaka mahali karibu na nyumbani, lakini nilipofika pale kwanza sijakwenda front moja kwa moja mpaka kwenye geto langu kwanza. Nikatulia kwanza kidogo kwenye lile lile banda langu la video kwa nyuma pale. Na sisi hiyo ngoma sasa inakwenda saa nane nane, inakwenda 8 tena na nina robo na nina robo hiyo. Nikachungulia, nikaona ule mlango nilivyouacha kwa vile vile, na uchungulia ule mlango, labda utaguswa au utasukumwa tena, nikakuta kumetulia. Nikaona haina shida. Mimi nikaenda mpaka pale, nikafungua mlango, kuta mlango umefunguka vizuri tu. Nikaingia ndani, naona bwana, kwa sababu taa nilikuwa nimewasha taa, nikaona hakuna mabadiliko yoyote. Na yani kwa jinsi nilivyopagawa, maana nimeondoka mlango wenyewe, na maana angekuja mwizi angeiba kila kitu, maana niliwacha mlango ule sijafunga na kitasa, na sijafunga na kufuna nini na funguo, nimeuacha tu kama ulivyo, nimeusindika. Lakini nikakuta mlango ule uko vile vile na hakuna aloiba yoyote, yani mlango una milango ya nje lakini haujaguswa na mtu yoyote, na kuna vitu vya thamani vingi mle ndani. Nikaona basi anyway, nikaingia ndani mimi kwa jasho nilipata, hata kwenda kuoga tena sitakuwa.
Nikaufunga mlango wangu tena, sikutaka tena upepo wa nje, nikafunga na kufunguli na ufunguo vizuri, nikawasha feni kidogo nipate upepo, kutulia kidume. Mimi nikakaa kitandani, usingizi hautoki. Nikakesha mpaka asubuhi, nikaoga, nikaondoka kazini, nikafunga geto langu mimi, nikaondoka kazini. Niko kazini nafanya shughuli zangu, akili yangu hainipi kabisa, nikiwaza tukio la jana. Hivi ile yale mambo mimi si naangaliaga na yaonaga kwenye mavideo, naonaga kwenye mapicha picha hata kibongo bongo haya, sometimes hata Ulaya Ulaya unaonyesha kondaga manjegeka mahali. Sasa yale manjegeka yanatokea mimi, kwani mimi nimefanya nini? Nikasema ngo haina shida. Inawezekana yale ni majaribu tu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Mimi kama mtoto wa kiume napaswa kujiamini. Basi nikafanya mishemishe zangu mimi. Siku hiyo kusema kweli nikaa siko sawa kiukweli. Nika kwa sababu mimi shughuli zangu zile ni nafanya biashara mimi mwenyewe. Siku hiyo nikafunga. Nikafunga mapema sana biashara. Nakumbuka nimefunga saa 6 mchana, nikafunga biashara nikasema leo siko vizuri. Yaani akili yangu ikaa nawaza waza tu mambo ya jana na nini. Basi nikafunga ofisi yangu pale. Huyo kidume narudi nyumbani. Lakini huwezi amini ndugu msikilizaji wa VUGA Show, siku hiyo ilikuwa tofauti na siku zote kutoka nidhaliwe. Nimefika kitaa cha nyumbani, mara nyingi unakutaga vijana huwa wanacheza cheza pale, kelele kelele majirani, lakini huwezi amini siku hiyo narudi nyumbani saa 6. Mimi mwenyewe kwanza nilisimama kabla sijaingia ndani, niliona mtaa umepoa, mtaa hauna watu, mtaa siku hiyo umekuwa tofauti na siku zote. Hadi nikajiuliza, jamani jamani, au mauti unanisogelea huu? Pametulia pako kimya. Akasema leo mtaa umetulia hivi. Haina jinsi. Nikafika pale ndani, nikafungua mlango wangu na kutap, nikaingia ndani. Sasa nilipoondoka, wakati naondoka kazini asubuhi, na tabia nakitandika kitanda changu vizuri, shuka yangu ile safi natandika, naacha geto langu liko safi, nishafagia fresh. Umeona bana, nimeweka nimeshachomeka chomeka yani kule kitanda changu, yani nishaweka na geto fresh, yani ile shuka imenyoka safi, nachukua mito yangu naweka, yani kitanda changu nakiweka hali ya kuwa kiko quality, ndio naondoka. Kwa sababu nafanya vile najua nikirudi usiku na kwa nimechoka, siwezi kwamba kunguta kunguta vitu siwezi. Kwa nafanya ile alikuwa asubuhi niko strong, niko vizuri, nafanya vile vitu ili nikirudi jioni ndumi nikaza zangu naoga na kulala. Ndo kaida yangu. Sasa nafungua mlango, naangalia kitandani ambapo nimeacha shuka liko vizuri na nilinyoosha shuka. Kitu nilichokuja kukiona kitandani, Allahu akbar.